Swala la pili mnalolisimamia linalohusiana na nidhamu ni haki. Mnasimamia haki, na haki kubwa mnayoisimamia ni haki ya nchi hii kuendesha uchaguzi kwa amani na usalama. Na yako mambo yanayovunja haki na yametajwa katika kanuni zetu. Moja ya jambo kubwa linalovunja haki ni rushwa. Rushwa za aina zote, za pesa, ziwe za kurubuniana na kuahidiana vyeo na kupeana zawadi. Rushwa zote ni adui wa haki. Simamieni haki kwa kuepuka vitendo vya rushwa na kushughulika na wale ambao wanawarubuni kwa njia za rushwa. Lakini tusitumie kigezo cha kulinda haki kwa kuzuia rushwa kwa kuwabambikizia watu kesi wakati hakuna ushahidi. Taarifa ninazozipata naambiwa kuna aliyenunuliwa gari humu, sijui kiwanja, sijui pesa. Nikiwaangalia uso, hizo pesa mnaziweka wapi hizo? Eh? Kwa sababu mtu akitaka kushughulika na wewe na akushughulikia usiaminike, anakutuhumu kwa rushwa. Na yule ambaye anaona mambo yamekuwa moto magumu kwa shida zake mwenyewe, anatafuta mbuzi wa kafara. Na mbuzi wa kafara nyie. Sasa msitoe nafasi hata ya kushukiwa. Msitoe nafasi hata ya kushukiwa, hasa kipindi hiki. Sisi katika dini ya Kiislamu, zinaa inatafsiriwa hata kule kutamani kisichokuhusu, kwamba usikaribie. Sasa kukaribia unakaribiaje? Hata kuona usione, sio? Rushwa ni adui wa haki. Rushwa ni adui wa maendeleo. Haki, kusimamia haki ni kazi ngumu na ya hatari. Ukiwa na msimamo kuhusu kanuni, unakuwa adui wa magenge ya kutafuta vyeo kirejareja. Hawataki kufanya kazi, wanadhani vyeo ni vya bure. Vyeo vinapatikana kwa kazi. Vyeo vya mipangilio na mipango haviwezekani ndani ya CCM ya sasa. Kama mgombea hana sifa, hana. Lakini chanzo kingine cha kuvunja haki ni ubaguzi. Simamieni haki kwa kuzuia vitendo vya ubaguzi. Oh, huyu mwanamke, huyu kijana bado, huyu hana pesa, huyu tunahangaika naye nini huyu? Ubaguzi wa aina zote ni adui wa haki. Na ndio maana katika chama chetu dhana ya usawa inapewa uzito wa hali ya juu sana. Kwa hiyo swala la jinsia na utendaji ni swala la ubaguzi tu. Wanaume na wanawake wanaweza kuchapa kazi. Wako wanawake wavivu, wako wanaume wavivu. Wako wanawake wanaoweza, wako wanaume wanaoweza. Kwa hiyo tusibaguane kwa jinsi zetu au umri wetu au dini zetu au vipato vyetu. Ubaguzi ni hatari kwa chama chetu na kwa nchi yetu.
Na kauli tu zinaweza zikambagua mtu, zikamtisha kabisa. Hata wale wanaosema mimi niko karibu na makao makuu ni tabia ya ubaguzi. Anataka kuwazidi wenzake kwa sifa ya ziada ambayo hana yeye. Nimetumwa na katibu mkuu, nimetumwa na mwenyekiti, nimetumwa na mzee Mangula mie, nilifanya naye kazi mie. Sasa yeye sio mgombea. Uhusiano wenu hauna uhusiano na sifa ya ugombea. Lakini watu wanatafuta kila namna ya kuwabagua wenzake kama kiki ya kushinda. Lindeni haki za wanachama wote katika kipindi hiki cha uchaguzi. Uongo na fitna na uzandiki ni adui wa haki.